Msikilizaji wa Mlimani Radio pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Keki ya Taifa. Ikiwa leo ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka 2022 na mwezi wa kwanza, tunakutana hapa katika kipindi cha Keki ya Taifa katika namna moja ama nyingine ya kujadili masuala mbalimbali yahusuyo jamii yetu ya Kitanzania katika nyanja zote, kijamii, kiuchumi, kisiasa, katika namna moja ama nyingine ya kukufikishia wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu habari mbalimbali. Leo katika kipindi cha Keki ya Taifa, ikiwa ndio tunaanza mwaka wa 2022, tutajadili mada isemayo namna ya kuweka mipango na malengo tunapoanza mwaka. Ikiwa ndio kwanza tunaanza mwaka wa 2022, tunajua kila mtu anakuwa na malengo na mipango ambayo anajiwekea ili kufanikisha katika maisha yake, ambapo mwishoni mwa mwaka anaweza kutathmini kujua wapi ametoka na wapi amepiga hatua. Katika kujadili hilo leo studioni tupo na Joseph Ishengoma ambaye yeye amebobea katika masuala ya uchumi. Ninayekualika siku ya leo ni mimi Shakira Mtambo. Msikilizaji wa Mlimani Radio, pia unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kupitia namba 0736060706, 0736060706. Joseph, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Tunashukuru tumeuona.
Ndio,
Tukielekea moja kwa moja katika mada yetu, tafsiri ya kawaida ya malengo na mipango ni nini?
ndio.
Mtazamaji na msikilizaji anapenda kufahamu hilo.
Ya, labda kwanza kabla ya kuendelea, kumekuwa na kwa lugha ya Kiswahili, tumekuwa tukichanganya maana hizi mbili, yaani malengo na mipango. Mtu anaposikia malengo anadhani ni mipango, au mtu anaposikia neno mipango anadhani ni malengo, lakini ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti. Ndio,
Pengine sasa unaweza kutudadavulia kwa undani sasa msikilizaji na mtazamaji wetu apate kufahamu mipango maana yake nini, malengo maana yake nini.
ndio, ndio, ndio. Tukianza na malengo, tunaposema malengo ni dira, au tunasema kwamba ni barabara au ni mwelekeo mtu alionao anapokuwa anaelekea maono fulani. Hiyo ndio maana ya malengo.
Malengo.
Ehe. Kwa lugha ya wenzetu wanasema goal au goals. Lakini tunapozungumzia swala la mipango, mipango ni namna au njia ya kuyafikia yale malengo. Ehe. Kwa hiyo malengo yamebebwa ndani ya mpango. Ina maana mpango ni kibebeo cha kuyakamilisha malengo. Ehe, ndio, ndio.
Malengo. Sasa tukijikita sasa ndani, sasa tumeshapata maana na tafsiri ya mipango na malengo. Ipi sasa ni njia bora ya kutimiza malengo ambayo mtu amejiwekea ama anakuwa anajiwekea pale ambapo mwaka unakuwa umeanza? Na kama tunavyojua Januari imezoeleka kuwa ni kipindi kigumu hasa katika uchumi sasa.
Ndio.
Ni njia ipi bora ambayo mtu anaweza kutumia?
Aha. Zipo njia nyingi na hakuna njia ambayo unaweza ukasema kwamba ni specific kwamba ni njia moja tu ya kuweza kutimiza malengo. Zipo njia nyingi sana. Lakini miongoni mwa mambo ya kuzingatia kwenye kutimiza malengo ni pamoja na swala la muda. Kujua kwamba malengo yako yataanzia wapi, yataishia wapi. Ehe. Lakini jambo jingine malengo lazima yawe na kitu kinasema, tunasema kwamba yawe ni halisi. Ehe, malengo lazima yawe ni halisi. Sio malengo ambayo pengine mtu mwingine akiyafikiria anaona hayana maana. Lakini malengo kitu kingine ili kuweza yanahitaji kitu kimoja kinaitwa nidhamu. Nidhamu. Kwa hiyo malengo ili yaweze kukamilika yanahitaji nidhamu ya kuweza kuyatendea kazi yale malengo. Kwa ufupi naweza nikajibu hivyo.
Umezungumzia swala la muda.
Mm,
Watu wengi wamekuwa na changamoto hasa kwenye swala la muda.
ndio.
Unadhani ni kwa nini inakuwa, yani mtu anaweza akajiwekea malengo lakini muda ndio unakuwa changamoto?
Aha. Swala la muda inakuwa changamoto kwa sababu moja kwenye swala la kutathmini. Kwamba pengine nimeweka malengo ya mwaka mmoja.
Na nategemea kwamba pengine nitayafanyia tathmini mwisho wa mwaka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini malengo tunategemea kwamba kama ni malengo ya mwaka mmoja, ina maana kuna muda kuyafanyia tathmini. Labda baada ya miezi 3 nafanyia tathmini. Baada ya miezi 6 nafanyia tathmini. Mwaka nafanyia tathmini. Kwa malengo lazima iwe ndani ya muda fulani. Ndio kitu hicho.
Sasa unadhani kwa nini watu wanashindwa kuendana na muda?
Sasa kuna mambo mengi sana.
Ndo msikilizaji na mtazamaji angependa kuyajua mambo hayo.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, nidhamu. Nidhamu kwamba kuheshimu kile kitu ambacho umejiwekea. Nina lengo la kutoka hapa nifike hapa. Sasa katikati hapo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo vikamtoa mtu kwenye mstari ule wa malengo yake. Kwa hiyo muda, nidhamu ya kuyashikilia yale malengo ndio inaweza kusababisha muda unaenda, unashangaa muda umeshapita ndio unarudi, kwa sababu umeruhusu vitu vingine viingilie malengo yako.
Okay, sawa. Kuna swala lingine la yani imezoeleka kwamba Januari ni kipindi kigumu sana kiuchumi.
Ndio, ndio.
Kama mbobezi wa masuala ya kiuchumi, unadhani tatizo linakuwa ni nini hasa?
Yapo mambo mengi ambayo yanachangia jambo hilo, lakini miongoni mwa mambo nitazungumzia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kama tulivyozungumzia malengo. Baadhi ya watu hawana malengo. Wanaenda kwa sababu siku zimeenda zimeenda, basi anaenda hivyo, hana malengo. Hajui anatoka wapi, anaenda wapi. Mwishowe ni kwamba inafikia mwezi Januari, kwa sababu hakuwa na kitu kinachomuongoza, anashtukia mambo yamekuwa mengi. Lakini jambo jingine ni nidhamu ya matumizi.
Hapo hapo kwenye swala la nidhamu ya matumizi, tungependa utufafanulie zaidi.
Ndio, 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 ndio. Tunapozungumzia matumizi, kuna matumizi ya aina mbili. Kuna matumizi ya lazima na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Hasa unajikuta kwenye hiyo mwisho wa mwaka, sasa kwenye hizi sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kuna matumizi mengi ambayo yanakuwa sio ya lazima. Ambayo sio matumizi ambayo sio ya lazima ni kwamba ni yale matumizi ambayo hata kama ukiyakosa hayawezi kuathiri wewe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakuta baadhi ya vitu sio vya lazima, lakini kwa sababu tu tuna mihemko, tunasema mihemko, tuna furaha kwa sababu ni sikukuu, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunajikuta tumeingia kwenye matumizi ya namna hiyo yasiyokuwa ya lazima. Nidhamu ya matumizi au mpangilio wa matumizi unakuwa haupo. Lakini kwa jambo jingine, kuna kitu kimoja kinaitwa kuweka akiba. Akiba. Kwa hiyo unakuta hadi ule mwisho wa mwaka unafika, mtu hana akiba. Matokeo yake ni kwamba ili mwezi Januari unapokuwa umeanza, anajikuta kwamba hajui aanzie wapi, hajui aishie wapi. Kwa hiyo hivyo vitu vikubwa viwili: matumizi, kukadiria matumizi na kuweka akiba.
Lakini hapo kwenye swala la matumizi, matumizi hayaepukiki.
Ndio, ndio,
Unaweza ukasema nimesave hiki, lakini kimetokea kitu cha dharura ambacho kinakusukuma utumie ile akiba yako kwenye matumizi ambayo labda tunaweza kusema ya lazima, labda ama tukisema kwa kipindi hiki cha sikukuu.
ndio, ndio, ndio,
Unakuta mtu anaamua kutumia akiba yake kwenye sikukuu ili mradi tu kufurahisha labda familia yake.
ndio, ndio.
Kwa nini sasa unaweza kusema kwamba sio kitu cha lazima?
Aha. Sasa kuna kitu kingine hapo kimezalisha na kitu kingine. Tunapokuwa tunafanya akiba, akiba inakuwa na ndio tukaanza na hii swala la malengo. Unapoweka fedha, unapoandaa malengo yako, unajua kwamba baada ya muda pengine mwisho wa mwaka kutakuwa na sikukuu. Sasa ni watu wachache sana ambao wanakumbuka hicho kitu. Utakuta amepanga mambo yake, amepangilia mambo yake, amepangilia mambo yake, lakini hakumbuki kwamba mwishoni mwa mwaka kuna sikukuu, kuna mambo mengine kama hayo. Ndio matokeo unakuta ile fedha ambayo alikuwa ameweka kwenye akiba, anaweka kwenye vitu vingine. Ehe, ndio.
Okay, msikilizaji wa Mlimani Radio pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Keki ya Taifa, na leo tunajadili mada ya namna ya kuweka mipango na malengo wakati tunauanza mwaka mpya ili tupate mafanikio.
Pia unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi nasi tutausoma hapa. Unaweza pia ukauliza swali tukalijibu pia hapa kwa pamoja kupitia namba 0736 07 0607 06 0736 0607 06. Changamoto za kiuchumi zinawakumba sana vijana, hasa ambao wanaingia kwenye majukumu, ambao labda ndio wapo kwenye majukumu.
Ndio.
Unadhani tatizo ni lipi hasa?
Changamoto za kiuchumi. Bahati nzuri tumeanza vizuri sana kama mada yetu inavyosema. Changamoto za kiuchumi ni dunia nzima. Dunia nzima kuna changamoto za kiuchumi. Kwa nchi ambazo zimeendelea, kwa nchi ambazo zinaendelea kama nchi yetu ya Tanzania, changamoto za kiuchumi zipo na haziepukiki.
Sasa tungependa kupata ufafanuzi zaidi, changamoto hizo ni zipi hasa?
Yeah, sa aha, changamoto za kiuchumi kwa upande wa vijana, tuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni ajira, ukosefu wa ajira. Hii ni changamoto kubwa sana. Iwe ni kwenye nchi zinazoendelea au nchi ambazo hazijaendelea. Yeah. Lakini changamoto nyingine ni mabadiliko ya kiuchumi. Kwa mfano mifumuko ya bei. Hiyo ni kwa nchi ambazo zimeendelea na ambazo hazijaendelea. Kwa mfano kwenye hilo swala la ukosefu wa ajira, ni changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Hasa ni kwa namna gani vijana wanaweza wakaendana nayo kama vile ulikuwa umeuliza tatizo hili. Yeah. Jambo moja kubwa la kama ambavyo serikali yetu imekuwa ikisisitiza kwenye swala la kujiajiri. Kujiajiri, lakini swala jingine vile vile ni kubuni, ubunifu. Bahati nzuri sasa hivi tunazo sekta mbalimbali, asasi za kifedha, kwa mfano kama benki, wanaweza wakakusanyika pale kama vikundi. Bahati nzuri kwa sasa serikali kwa sababu ya kupambana na swala la ajira imeamua kujikita kwa wakina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo wanaweza wakajikusanya kama kikundi, wakapeleka wazo lao, wakasaidiwa, wakafanya kitu fulani cha kiuchumi, wakaweza kujikwamua kwa namna moja ama nyingine.
Umezungumzia swala la kujiajiri, lakini tunajua vijana wanakabiliwa pia na changamoto mbalimbali, hasa hasa labda za kupata mitaji na labda na maeneo ya kuendesha biashara zao.
Ndio, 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 ndio,
Ukiangalia sasa hivi labda kuna sakata la wamachinga wametolewa barabarani.
ndio,
Kwa namna moja pia linaathiri sekta ya uchumi kwa vijana.
ndio.
Unalizungumziaje swala hilo?
Serikali imetoa mwongozo wa namna gani ya kufanya. Kuna baadhi ya maeneo yametengwa ambayo vijana wana au watu wengine ambao ni wajasiriamali. Kwa mfano kwa eneo letu la Dar es Salaam wataenda. Kwa mfano ukienda hapa maeneo kama ya mawasiliano wametengewa eneo, lakini ukienda Kariakoo kule Karume kuna sehemu wametengewa eneo. Kwa hiyo serikali imeshatoa tayari, imeshatoa mwongozo wa namna gani hawa watu ambao pengine walikuwa wanategemea waanzishe miradi yao midogo midogo yale maeneo ambayo yalikuwa yamezuiliwa, wakaenda sehemu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi.
Umezungumzia kuhusiana na maeneo, vipi kuhusiana na mitaji?
Mitaji. Hili ni tatizo kubwa sana na huenda kuna baadhi ya watu au vijana ambao hawafahamu namna gani ya kupata mitaji. Kama ambavyo nimekueleza awali, kupata mtaji inawezekana ikawa ngumu, lakini ukifuata utaratibu huenda likawa ni jambo ambalo linawezekana. Wafuate zile halmashauri. Halmashauri wana huu mfumo ambao nimeueleza hapo awali kwamba wameweka asilimia kadhaa za mapato ya halmashauri kwa ajili ya vijana, wazee, amini vijana, walemavu na wakina mama. Kwa hiyo naamini kwamba wakipeleka mawazo yao, wakapeleka mawazo yao kama kikundi, wanaweza wakasaidiwa.
Shukrani sana mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani Radio, bado tupo na Joseph Ishengoma na tunajadili mada isemayo namna ya kuweka mipango na malengo tunapouanza mwaka. Unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0736 060706. Tukihamia katika sehemu ya pili ya mada yetu kwa uchache kidogo. Watu wengi wamekuwa wakipanga mipango mwanzoni mwa mwaka na kufanya tathmini, lakini inakuwa inaenda inaenda, lakini baadaye inaishia kati. Tatizo hasa linakuwa ni nini?
Yapo mambo mengi ambayo yanachangia jambo hili, lakini jambo la kwanza ni malengo ambayo yalikuwa yamewekwa. Inawezekana mtu alikuwa ameweka malengo ambayo ni makubwa kuzidi uwezo wake. Anapoona kwamba ule uwezo wa kuyatimiza yale malengo haupo, anakata tamaa na kuamua kuacha. Kwa hiyo ile tathmini ambayo ilikuwa pengine anataka iendelee, anakata tamaa, inaishia njiani. Lakini jambo la pili ambalo linasababisha kitu hiki ni utamaduni. Kuna utamaduni ambao watu wamejiwekea pengine kwamba baada ya muda fulani ndo anafanya tathmini. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mtu ashazoea kwa sababu kama ni mwisho wa mwaka, basi ni mwisho wa mwaka. Lakini jambo jingine kubwa sana ambalo ndo tatizo, kuna swala la utaalamu. Utaalamu. Unajua mipango vile vile ni taaluma. Kuna watu ambao wamebobea kwenye masuala ya mipango. Sasa unakuta kwamba ni mtu binafsi pengine ilitakiwa akatembelea washauri wakampatie baadhi ya mambo ya kitaalamu kuhusiana na mipango au malengo aliyojiwekea yeye mwenyewe. Sasa unapokuta kwamba mtu ameweka mipango lakini hana wataalamu wa kushughulikia ile mipango, inafikia sehemu yanatokea matatizo kama haya.
Umezungumzia swala la kwenda labda kupata ushauri kwa watu washauri, lakini kwa hiyo inawezekana kwa watu ambao labda wanauelewa. Watu wengine hawana uelewa na masuala haya ya uhifadhi labda wa fedha, kuweka mipango na malengo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa watu kama hao sasa tunaweza tukawasaidiaje?
Na jambo la kuwasaidia ni kwamba pengine kabla ya kuweka malengo yao, ni vyema kwanza wakajitathmini wao wenyewe kwamba je, hili lengo naenda kuliweka nina uwezo nalo? Unajua kuna malengo mengine yanahitaji kama nilivyosema utaalamu. Mtu mwingine anaona kwamba kweli ninaweza, anaanza kutendea kazi yale mambo ambayo alikuwa amejiwekea, lakini mwisho wa siku inaishia njiani.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema hata kama anaona anaweza, kama ana uwezo wa kumshirikisha mtu mwingine, akamshirikisha akaona inakuwaje, kuliko yeye mwenyewe kupanga na kuishia pale.
Okay, turudi kwenye swala la mwezi Januari hapa kidogo.
Ndio, ndio, ndio,
Januari imekuwa ni mwezi ambao una mambo mengi sana, yani kwa watu, ada za wanafunzi, kodi, bili. Sasa labda mtu aliweka labda malengo yake vizuri mpaka mwaka umeisha, mwaka unaanza sasa, akiba aliyojiwekea haijatosha.
ndio.
Anatakiwa afanye nini mtu kama huyu ili mwaka mwingine pia unaokuja aweze kuondokana na tatizo kama hilo?
Jambo kubwa ni kujipanga. Kujipanga kama tulivyoona hapo malengo. Malengo, yaani awe ameshaweka tayari malengo kwamba sasa hivi nimeshindwa ni kweli, sasa nianze upya, nijipange kwa upya. Akishagundua kwamba matumizi yangu yalikuwa makubwa, ina maana kuweka malengo ya kupunguza matumizi.
Matumizi.
Akiba yangu ilikuwa ndogo, aanze mchakato wa kuongeza akiba. Au swala moja labda nikudokeze dada yangu ni kwamba unajua tunaposikia akiba tunadhani pengine ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Hapana, akiba inaweza ikawa hata 10% ya mapato yako. Kila mwezi unaweka akiba, unaweka akiba, unaweka akiba, hadi mwisho wa mwaka ni fedha kubwa sana, kiasi kubwa sana cha fedha. Kwa hiyo akishajua kwamba ni sehemu gani ameanguka, akaamua kurekebisha, itamsaidia.
Umezungumzia swala la matumizi, mwanzo ulisema matumizi ya lazima na sio ya lazima.
Ndio.
Hayo matumizi ambayo sio ya lazima ni matumizi ya namna gani?
Na matumizi ambayo sio ya lazima ni haya tunazungumzia, naomba nitumie lugha ya Kiingereza. Kuna kitu kimoja tunakiita luxury. Yaani ni vitu ambavyo ni kujifurahisha tu. Kwa mfano, labda ni sikukuu, si ndio? Mlikuwa mna uwezo wa kutoka labda sehemu moja hadi sehemu nyingine pengine kwa kutumia usafiri wa umma. Nyie mnaamua pengine kutumia usafiri wa binafsi. Kwa hiyo unakuta saa zingine hizi gharama zimeongezeka. Ilikuwa labda una uwezo wa kualika familia mbili kulingana na kipato chako. Unaamua kualika familia nne, tano, sita. Umeona hicho kitu? Yaani sio lazima, lakini ni extra. Tunasema ni nyongeza, matumizi ya nyongeza. Ehe, ndio vitu kama hivyo. Kwa kuna matumizi unajikuta umeyaingiza ambayo hayakuwa ya lazima. Kuyakosa yasingekuathiri wewe kwa namna moja ama nyingine.
Lakini ni kitu ambacho labda kinamfurahisha. Kwa nini sasa asitumie kipato chake ambacho labda amekuwa akikihifadhi kwa muda wa mwaka mzima, sasa afurahie na yeye kidogo?
Aha, kuna kitu kimoja dada hapo umenikumbusha. Tunapozungumzia kipato au tunapozungumzia matumizi, matumizi yamejumuisha vitu vikubwa viwili, vitatu. Kuna kipato, kuna kiasi cha unachotunza. Ikiwa kiasi unachotunza ni kikubwa kulingana na kipato chako, ina maana matumizi itabidi upunguze. Ehe. Ila ukitaka matumizi yako yawe makubwa kama ulivyosema ujumuishe na hiyo, ina maana itabidi kiasi cha kutunza upunguze, ambayo inatokana na nini? Na kipato chako.
Hapo sijakuelewa kidogo, embu tufafanulie zaidi.
Ndio. Naomba nitumie lugha ya Kiingereza. Kuna kitu kimoja tunasema consumption and saving. Na kiuchumi, consumption au saving, it is amount of, ni kiasi cha fedha ambacho kinabaki baada ya matumizi. Saving, kiasi cha fedha kinachobaki baada ya matumizi.
Matumizi.
Matumizi yanatokana na nini? Na kipato chako. Ehe. Kwa ili saving, ili uweze kusave, inategemea na kile kipato ambacho umekipata kilipotolewa na matumizi kilibaki kiasi gani. Lakini vile vile tukirudi kwa upande vile vile wa pili, kama nilivyozungumza kwamba kama kiasi chako cha kusave, kiasi chako cha akiba kikiwa kidogo, matumizi yani inakuwa kinyume, matumizi yanakuwa makubwa. Ehe, ndio kwa namna naweza nikazungumza.
Nikipitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji. Jumbe iliyoingia inasema ni aje mjengoni na wapata vizuri. Unaweza pia ukatuma mchango wako kwa namba ya simu 07 ukitueleza wewe hasa una maoni gani kuhusiana na mada ambayo tunazungumzia studioni kwa siku ya leo. Tupo na Joseph Ishengoma ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya uchumi. Mimi ni Shakira Mtambo, tukizungumzia mada ya namna ya kuweka mipango tunapoanza mwaka mpya. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tena saa 3 kamili tutakuwa na sehemu ya pili ya mada yetu. Tafadhali endelea kusalia nasi.
Msikilizaji wa Mlimani Radio, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kusalia nasi. Hiki ni kipindi cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakukutanisha na wadau mbalimbali wa masuala ya kijamii, kiuchumi, kimaendeleo, katika namna moja ya kukupa habari, kukuelimisha, kukuburudisha na mambo kadha wa kadha. Nikukumbushe tu leo ni Jumatatu ya mwezi wa kwanza tarehe 3 mwaka 2022, mwaka wa 2022 ukiwa bado umeanza, yani bado mpya kabisa, na tunajadili mada ya namna ya kuweka mipango tunapoanza mwaka mpya. Tumezungumzia kuhusiana na malengo na sasa tutazungumzia ama tutajikita zaidi kwenye masuala ya mipango. Sasa kwa namna gani mtu anaweza kujiwekea mipango ili aweze kufanikiwa kwa mwaka wa 2022 na hata kwa miaka ijayo, yani namna bora ya kuweka mipango. Unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0736060706. Mwenyeji wako siku ya leo ni mimi Shakira Mtambo, lakini nikujuze tu niliyekuwa naye hapa studio ni Joseph Ishengoma ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya uchumi. Ulituelezea hapo awali wakati tunaanza kabisa maana ya mipango.
Ndio.
Pengine msikilizaji na mtazamaji ameweza kusahau, lakini kwa sasa tupo kwenye swala la mipango. Tungependa utukumbushe tena mipango ni nini?
Kama nilivyokuwa nimeongea awali kwamba mipango ni orodha ya njia ambazo zinatumika kukamilisha malengo.
Ni njia. Sawa. Namna bora sasa ya kuwa na hizi njia za kutimiza malengo.
Namna bora ya kuwa na hizi njia za kutimiza malengo kwanza ni kutambua mahitaji ulionayo. Unahitaji kufika wapi? Utakapokuwa unafahamu kwamba unahitaji kufika wapi, tunasema kwamba utakapokuwa unahitaji kufahamu ni sehemu gani unapungukiwa, itakushawishi kuwa na malengo kuweza kutimiza yale ambayo unahitaji kufikia, au kwa kifupi tunaweza kusema maono. Lakini namna nyingine ya kuwa na malengo ni shauku. Shauku. Shauku
Shauku kivipi hapo?
ya kutimiza yale malengo. Namna bora, shauku ya kutimiza yale malengo. Lakini kama tulivyokuwa tumezungumzia vile vile kama tulivyokuwa tumezungumzia awali, swala la nidhamu, nidhamu ili kuendea yale malengo. Lakini jambo jingine ili kuweza kutimiza malengo, kuna swala la kupunguza matumizi kama nilivyokuwa nimezungumzia awali, au kupunguza vile vitu ambavyo sio vya muhimu. Ndio.
Umezungumzia swala la mahitaji. Mahitaji ya binadamu tunajua yanabadilika kutokana labda na mazingira na wakati. Sasa swala la mahitaji lina mchango gani katika kufanikisha mipango ya kutimiza malengo?
Aha, sawa sawa. Uhitaji siku zote unatokana na kitu kinachoitwa uhaba. Hauwezi ukahitaji kitu ambacho unacho. Hapana. Kwa hiyo malengo siku zote huwa yanatimizwa na kitu, I mean mipango siku zote inatimizwa na kitu kinachoitwa uhitaji. Au tunaweza kusema kwamba maono fulani ya kile kitu. Unahitaji kufika wapi, unaona nini, unataka nini. Kwa bila kuwa na hicho kitu, huwezi ukawa na kitu kimoja kinaitwa mipango. Ehe, ndio.
Sasa labda ungetueleza mipango ina umuhimu gani ama inatusaidiaje katika maisha?
Ndio.
Maana kwa kawaida tunazungumzia kuhusiana na kuweka mipango ili kufanikiwa. Sasa inatusaidiaje kuweka mipango?
Umuhimu wa mipango ni mkubwa sana. Kwanza kabisa mipango ndio inayotimiza malengo. Naomba niende kidogo, naomba nitoe mfano mdogo alafu nitaendelea. Unapoangalia mchezo wa mpira wa miguu, mawazo ya kocha, mawazo ya mchezaji Mawazo ya shabiki ni kuona goli.
Ndio.
Kwa hiyo goli ndio malengo. Mipango ndio zile pasi zinazokuwa zinapigwa, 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 watapiga chenga, watapiga nini, watapiga nini, ila ili mradi wafikie nini?
Goli.
Goli. Kwa hiyo mipango, faida ya kwanza ya mipango ni kutimiza malengo. Lakini utakapokuwa na mipango itakupa kitu kimoja kinaitwa msimamo au kutokuyumba. Mtu ambaye ana malengo, ambaye ana mipango ili kuweza kutimiza yale malengo, huwa hayumbi kwa sababu anajua ni wapi anaenda. Ndio maana tukasema kwamba mipango au malengo huwa yanakuwa na muda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua nikitoka hapa ninaenda sehemu fulani. Faida ya mipango kutokuyumba. Lakini faida nyingine ya kuwa na mipango ni inakupa kitu kimoja kinaitwa kujiamini. Kujiamini kwa sababu unajua unatoka wapi, upo wapi na unaenda wapi. Na utaona hata ukifuatilia, ukimsimamisha mtu ambaye ana mipango na mtu ambaye hana mipango kwamba simameni hapa, tuelezeni sasa hivi mwaka mnauonaje, mmefikia wapi? Mtu mwenye mipango atasimama kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Anajua anatoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida. Lakini inayoendana na hapo, mipango inaenda kupa tathmini, kuongezea hapo hapo kama nilivyokueleza. Inakufanya uwe na uwezo wa kutathmini yale malengo uliyokuwa umejiwekea yamefikia wapi. Ndio.
Okay. Sasa labda kiuchumi na kiutaalamu zaidi, wakati gani sahihi wa mtu kuweka mipango yake?
Ndio. Aha. Tulishakariri kwamba mwanzoni mwa mwaka ndo muda wa kuweka malengo. Malengo unaweza kuweka hata mwishoni mwa mwaka. Kuna kitu kimoja nimekisema nilipokuwa naelezea maana ya malengo, kwamba malengo ni dira, barabara, nikazungumzia kitu kimoja kinaitwa mwelekeo ambao mtu anakuwa nao ili kutimiza maono fulani. Kwa hiyo hamna wakati sahihi wa kuweka malengo, lakini wakati sahihi wa kuweka malengo ni pale mtu anapokuwa na maono. Utakapokuwa na maono ya kufanya kitu fulani, huo ndio wakati wako sahihi wa kuweka malengo. Ehe.
Kwa hiyo kitaalamu kabisa, yani hamna wakati saa, yani wakati ambao mimi naweza sema niweke malengo yangu mwezi wa sita labda ni sawa.
Ni sawa, lakini mwezi wa sita hadi lini?
Kwa hiyo kinachoangaliwa zaidi ni kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea.
Ndio. Na nitaongezea hapo, kwa mfano mwaka wa kifedha wa kiserikali hauanzi mwezi wa kwanza, unaanza mwezi wa saba.
Ndiyo.
Kila mwaka.
Ndiyo.
Kwa hiyo serikali kila mwezi wa saba inaanza mwaka wake wa kifedha. Ina maana ile ndio imejiamulia kwamba kila baada ya kila mwezi wa saba ndio maono yetu au ndio yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea yanaanza kutendewa kazi. Kwa hiyo kiuchumi labda tuna aina tu mbili za malengo. Tuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Na haya malengo yanaweza yakatofautiana baina ya mtu na mtu. Kwa mfano, malengo yako wewe inawezekana yakawa ya muda mrefu, lakini kwa mtu mwingine yasiwe ya muda mrefu, kulingana na kitu kimoja kikubwa. Tunasema rasilimali. Ukiwa na rasilimali kubwa, inawezekana malengo ambayo kwa mtu fulani ni ya muda mfupi, kwako yakawa ya muda mrefu, kwako yakawa ya muda mfupi. Mfano mzuri, labda nikupe kulingana na kipato chako, labda unamiliki bilioni 50, mimi namiliki labda milioni 80. Tukisema tuweke lengo moja labda la kujenga shule, mimi kwangu litakuwa la muda mrefu. Kwa sababu gani? Rasilimali nilizo nazo, rasilimali fedha ni ndogo. Lakini kwako inawezekana ikawa ni za miezi 4 au mwaka mmoja, likawa limeshakamilika. Kwa ndio maana tukasema kwamba malengo hayana muda sahihi ya kuwekewa. Kwako inawezekana ikawa leo, mwingine ikawa hivi. Ehe, ndio.
Ulizungumzia wakati tunazungumzia changamoto ulisema ni muda, nidhamu. Sasa ni njia zipi ambazo tunaweza tukakabiliana na changamoto ya muda, nidhamu katika kuweka mipango na kufikia malengo ambayo mtu amekuwa anajiwekea?
Kwa kweli, kama nilivyokuwa nimeeleza awali, changamoto hii kubwa ni kuangalia kitu kimoja. Ni kuangalia yale maono yako, je, unaenda kuyafikia? Yaani unakuwa unaangalia, hauruhusu kitu kingine kiingilie malengo yako ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unajua kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo unakataa kitu kingine kisiharibu yale malengo yako. Hilo ndo jambo kubwa sana. Lakini ukisema kwamba uruhusu vitu vingine kama hivi ambavyo tumeviongelea, inaweza ikawa ni changamoto kubwa.
Swala la muda, mimi bado nimerudi nalo hapa.
Ndio.
Kwa nini muda inakuwa ni changamoto sana? Yaani ni kwa namna gani pia inaathiri kwenye mipango? Mwanzo tulielezea kwenye malengo, kwenye mipango sasa muda.
Ndio. Aha. Sasa tunapozungumzia muda unakuwa kwenye maeneo makubwa mawili. Muda wa kuyapima malengo, lakini muda wa kuyafikia malengo. Au muda wa kuendesha mipango na muda wa kumaliza mipango ya kukamilisha lengo. Tunapozungumzia muda wa kupima mipango,
Ndiyo.
ina maana kwamba nimeweka mpango wa mwaka mmoja, niwe nimeumaliza. Sitasubiria mwisho wa mwaka. Nitajiwekea baada ya miezi mitatu, ni mfano. Baada ya miezi mitatu nitakuwa na tathmini, je, nimefikia wapi? Baada ya miezi 6 nimefikia wapi? Baada ya mwaka nimefikia wapi? Ila muda wa kumaliza, wa kutimiza lile lengo, inawezekana nikawa ni mwaka mmoja. Hasa changamoto inakuwa moja kwamba mtu umeweka muda wa kutimiza lengo iwe ni mwaka mmoja, halafu haujaweka, tunasema haujaweka mgawanyiko wa kufuatilia lengo.
Moja.
Hilo ndio inakuwa changamoto. Unashtukia, vipi? Ishaisha. Lakini dada, nilikuwa nimesahau kitu kimoja kikubwa sana. Changamoto nyingine ambayo inakabili hii mipango au malengo kutoweza kutimizwa kwa wakati. Malengo mengi tunayaweka kichwani kuliko kuyaandika.
Pengine kuna umuhimu gani wa kuandika mawazo yetu, malengo? Yaani kuna umuhimu gani kuweka kumbukumbu hasa kwenye vitu ambavyo tunatarajia kuvipata, hasa hasa kwenye swala la malengo?
Ndiyo. Tunapoweka kumbukumbu inatusaidia sana kwenye swala la tathmini, kwa sababu vichwa vyetu vinakutana na mambo mengi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapokuwa umeandika, hata kama utakapokuwa umepitia, itakuwa rahisi kugundua, aha, kuna changamoto nilikutana nayo mwezi wa 3. Ninapokuja mwezi wa 6, je, ile changamoto bado ipo au haipo? Lakini kama sijaandika, inawezekana changamoto ile nilikutana nayo sasa hivi nikakutana nayo nisikumbuke kwamba niliwahi kukutana nayo kule, ila kama niliandika itakuwa rahisi sana.
Kuna swala lingine la watu wanaogopa labda kuandika mawazo yao kwa kuhofia labda mtu mwingine anaweza akakopi aka achieve kile kitu ambacho yeye alikuwa binafsi, yani anataka labda tuseme mpango labda wa biashara, mtu ameenda ameuandika afu mwingine anakopi. Hii inasababisha watu wengi wanakuwa hawako vile huru kuandika mawazo yao.
Ndio.
Sasa pengine ina athari katika maswala labda ya mipango, malengo.
Ina athari kubwa sana.
Kwa nini?
Ulimwengu tulionao sasa hivi ni ulimwengu wa ushindani. Ulimwengu wa ushindani ambao kila mtu anaangalia namna gani ataweza kutoka. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu ana malengo mazuri. Tukizungumza maono, ana maono makubwa mazuri kiasi kwamba Anaona akiyafikisha mbele za watu huenda akaibiwa.
Maono mazuri.
Hapo kinahitaji kitu kimoja kinaitwa watu sahihi. Watu sahihi. Utakapopata watu sahihi, sasa hii ni changamoto. Utakapopata watu sahihi wanaweza kukusaidia.
Ni changamoto kwa kweli. Huwezi ukamjua mtu kwa kumwangalia labda, ama utasemaje huyu ni mtu sahihi unapomwangalia, ama huyu si mtu sahihi. Ni changamoto kwa kweli.
Ndio. Sasa inahitaji mtu sahihi, lakini zipo taasisi. Zipo taasisi ambazo ukipeleka swala lako wanaweza kukusaidia. Taasisi kwa mfano hapa Tanzania kwenye masuala ya ubunifu, kwa mfano wa kisayansi, kuna taasisi moja inaitwa COSTECH.
Kosteki pia kuna BRELA nahisi.
Kuna wale watu hao unaweza ukawapelekea jambo lako wakakusaidia, kuliko kupeleka kwa mtu ambaye anaweza akakopi na akakwambia kwamba ushahidi uko wapi. Hauna uwezo wa kumfunga, lakini kitu chako kama ni kizuri, hata kama mtu amekopi bado kinaweza kuwa juu.
Yeah.
Lakini jambo moja ni kupata watu sahihi.
Pata watu sahihi na pia kuwa na hayo mawazo ambayo wengine hawajui kabisa kama kuna hizo taasisi labda za kupeleka mawazo yao. Kwao inaweza ikawa ndo sababu moja ambayo wanakuwa hawapendi kupeleka ama kuandika mawazo yao chini. Mtazamaji, ni kipindi cha Keki ya Taifa tukijadili namna ya kuweka mipango na malengo wakati tukianza mwaka mpya, lakini mtaalamu wetu ametuambia kwamba sio lazima uweke mipango yako mwaka unavyoanza, unaweza kuweka katikati ama mwishoni. Kinachotakiwa uzingatie ni kwamba mwisho wa malengo yako uliojiwekea ni wapi. Mwisho ndio tunaangalia zaidi kuliko hapa tunapoanzia. Kwa hiyo sio lazima sana kuweka malengo ama mipango mwanzoni mwa mwaka. Unaweza pia ukaweka katikati ya mwaka, mwishoni, ili mradi tu uzingatie vitu kama muda, akiba, heshima na vitu kama hivyo. Bado kipindi hewani ni Keki ya Taifa, tukijadili mada hiyo niliyokujuza hapo awali, na tuliokuwepo naye hapa studio ni Joseph Ishengoma. Tukielekea ukingoni sasa mwa mazungumzo yetu, una ushauri gani kwa watu ambao wanakusikiliza sasa hivi, wanakutazama kuhusiana na swala la malengo na mipango?
Ndio. Kwanza kabisa ushauri wangu ni kwamba watu wasiogope kuwa na malengo, lakini vile wasiogope kuwa na mipango. Waandike malengo yao, yale maono walionayo wayaandike. Lakini vile vile kitu kingine, watafute watu sahihi. Hata kama sio wao, watu sahihi ambao unaweza ukapelekea yale malengo wakayatendea kazi. Lakini jambo jingine, lazima uwe na nidhamu kama tulivyozungumza. Nidhamu ya yale malengo, kwamba hata kama kuna kitu kingine kitanizuia, basi hata nifikie nusu, nitimize nusu ya kile kitu ambacho nilikuwa nimejiwekea. Lakini kitu kingine ni shauku, uthubutu. Watu wengi tunashindwa kwa sababu tunaogopa kuthubutu. Umejiwekea kitu fulani, lakini unaogopa kuthubutu. Lakini jambo jingine kubwa ni kuweka kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Tunajikuta kwamba tunaweka malengo ambayo yako juu ya uwezo wetu, hatimaye tunajikuta tunashindwa kuyafikia.
Umezungumzia swala la uthubutu, umenikumbusha kitu fulani. Mara nyingi watu wanakuwa wanaweka labda mipango yao alafu wanashindwa kuthubutu.
Ndio.
Sababu inakuwa ni nini hasa?
Sababu kubwa ni, zipo sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza pengine ni hofu ya kushindwa. Alikuwa ana matazamio makubwa kwamba nikifanya hivi hadi kufikia sehemu fulani, hadi kufikia muda fulani, nitakuwa nimefika sehemu hii. Lakini inafikia sehemu ule muda umefika, haoni matokeo. Anasema tayari mimi hapa nimeshindwa au naelekea kushindwa. Lakini jambo jingine ni kukosa, tuseme kwamba wasaidizi Au usaidizi. Unakuta mtu mwingine pengine alikuwa ameweka lengo, akapungukiwa fedha, anahitaji kupata fedha ili atimize lengo lake, amekosa fedha, ina maana kwamba hapo inakuwa imemwangusha chini. Lakini yapo mambo mengi sana, kuna sababu hadi za itikadi za kidini. Mwingine ana malengo yake, lakini itikadi za kidini hazimruhusu kufanya hivyo. Hilo nalo ni tatizo. Lakini kitu kingine inawezekana vikawa ni vizuizi vya kiserikali, vipo ambavyo zikamfanya mtu akashindwa kuendelea.
Kuna dhana ambayo inajengeka kwamba watanionaje kama nikifeli, ambayo ndio inasababisha labda muda mwingi sana mtu anakuwa anashindwa kuthubutu kwamba sasa nikijaribu labda nimefanya hivi ama nimefanya vile, alafu ikatokea nimefeli, watu watanionaje?
Ndio.
Labda pengine alikuwa anajisifu sana ataweza kukamilisha.
Ndio.
Sasa una ushauri gani kwa jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na vitu kama hivyo?
Tunasema kwamba heri kufanya jambo ukashindwa kuliko kuacha kabisa. Yule ni shujaa. Yule ni shujaa. Jamii iwatie moyo. Iwatie moyo hata kama mtu ameshindwa, basi wawepo watu wa kumtia mtu nguvu ya kuendelea mbele. Mtazamo wa jamii kumwelekea au kuwaelekea watu inatakiwa ubadilike. Badala ya kumzomea ni kumtia moyo kwamba kweli wewe kijana wetu umejaribu, endelea. Sio tu jamii ni serikali. Wale viongozi wa serikali washikane, wamtie moyo mwenzao ambaye amejaribu kufanya kitu. Vijana wasiogope, washikamane naye vile vile. Sema huyu ni shujaa wetu, amefanya.
Shukrani sana.
Ndio.
Na mtazamaji, ni kipindi cha Keki ya Taifa na tulikuwa tunajadili mada isemayo namna ya kuweka mipango na malengo tunapoanza mwaka. Msikilizaji wa Mlimani Radio na mtazamaji wa Mlimani TV, ni matumaini yangu umepata kuelimika, umepata elimu tosha juu ya kuhusiana na swala ya kuweka malengo na mipango. Swala la kuzingatia ni kuweka akiba, uthubutu kama alivyosema mtaalamu wetu. Usisahau pia kutunza, kujiajiri, kuweka akiba, kuwa na nidhamu ya muda na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kwa namna moja ama nyingine kukusaidia wewe kutimiza yale malengo yako. Pia kwa jamii inayotuzunguka tusiwe na mtazamo hasi kwa watu ambao wanajaribu, labda wanaweka mawazo yao na kwa namna moja ama nyingine. Na kufikia hapo ndio tunahitimisha kipindi cha Keki ya Taifa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu nilikuwa naye Joseph Ishengoma ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya uchumi. Mimi jina langu ni Shakira Mtambo, nikusihi tu endelee kusikiliza Mlimani Radio na kutazama Mlimani TV. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia Mlimani TV Official, lakini pia YouTube Mlimani TV UDSM. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.